Sasa. Okay, ambaye unatazama dada sasa hivi, kama nilivyokuambia tuko eneo la Hedaru na hawa ndo kaka zangu. Na jamani, sasa hivi tuko live kupitia kipindi cha DADAZ EAST Africa TV. Na kuna mtu nimemsikia amesema ni siku ya tatu hajaoga. Nilikuona wakati niko kule njoo. Utaniambia ni kwa nini. Unaitwa nani?
Ijumaa Ramadhani Kalage.
Ni nini mbona umesema ni siku ya tatu hujaoga jamani?
Sijaoga, maji hayatoki, lakini kwenye gesi yapo.
Kwa nini? Na shida ni nini? Mmefuatilia?
Hatujajua shida, labda hawa wasimamizi itakuwa ni shida yao.
Kwa hiyo unawaambia nini labda?
Manake maoni yangu watu wachie tuoge, manake tutanuka.
Sasa mimi nikushukuru sana Jumaa. Na ni mambo gani ambayo ni maarufu sana hapa? Hapa Hedaru yani. Nikitaka kujua nimefika Hedaru yani.
Hedaru, mambo maarufu ya Hedaru, vijana ni changamoto yao hii ya bodaboda hivi.
Hii ni changamoto ama fursa jamani?
Ni fursa, lakini hizi zimezaliwa kama na Wachina ni kalbadiri za kuua watu, lakini Mungu amesaidia hawafi. Usalama wa barabara umefanya kazi yao. Tumeshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Lakini changamoto nyingine hapa, vijana wengi hawana ajira hapa. Wako wengi sana. Pangezalishwa kiwanda tu hapa,
Kiwanda cha nini?
chochote kile, yani kingekufa saa yote.
Kwa nini?
Hawalali watu
Kwa nini hawalali?
sasa, wanakesha hata baa mtu,
Kwa sababu hawana ajira.
hawana ajira,
Sasa hela ya kwenda baa wanatoa wapi?
wanatoa kwenye changamoto yao, wanapendana wenyewe kwa wenyewe. Waweza kushikwa na kampani ya mwenzako ukaenda kunywa, lakini hela ya supu asubuhi huna. Ndio changamoto zinakuja nyingine kwenye wizi. Maanake sasa mtu hana hela ya supu, akiamka anamfikiria mwenzake amepata, wakati hana.
Sasa mimi nikushukuru sana jamani. Kuna mwingine ana jambo lake anataka Afrika
Na pia.
Messi. Ngoja niongee na Messi kwanza. Messi wa Hedaru yuko wapi jamani? Messi, Messi njoo. Messi njoo bwana. Messi njoo, Messi. Njoo, njoo tuongee Messi, njoo. Basi njoo. Ehe, unaitwa nani?
Naitwa Apollo Pesa.
Ehe, Apollo Pesa, una jambo gani?
Na jambo moja, barabara inayoenda huku Turiani na kupelekea moja kwa moja mpaka Gasment, ile barabara mbovu sana, magari yanaharibika. Magari, changamoto ya magari, tunakuwa hatufanyi kazi vizuri kutokana na abiria hakuna, magari huharibika kila siku. Miundombinu mibovu.
Sawa sawa, mimi nishukuru sana kwa maoni yenu wakazi wa Hedaru. Tunashukuru pia mmetupokea vizuri. Yeah, nadhani wakati mwingine wakati tunarudi tutapita tena. Ehe. Na wengi si mnatumia simu zenu za mkononi, teknolojia imewasaidia nini? Mbali na connection, stack connection hapa. Teknolojia imewasaidia nini kwenye simu zenu? Nani anaweza kuniambia? Njoo. Unaitwa nani?
Mimi naitwa diwani wa mjini.
Wewe ni diwani kweli ama jina lako?
Jina langu.
Ehe, diwani, teknolojia imekusaidia nini?
Bana, utandawazi. Utandawazi na kwamba kilichokuwa mbali kiko kiganjani sasa hivi. Yaani hata ambalo ulikuwa ulijui sasa hivi unalifahamu kwa haraka sana kupitia teknolojia sasa hivi.
Na kwenye kazi yako imekusaidia lolote?
Kwenye kazi yangu hata inasaidia sana. Imesaidia sana maana unaagiza mzigo mbali na unatumia tu kuposti kazi na kisha unaletewa chap chap. Yeah.
Jamani, haya ndio mambo ya teknolojia. Mimi niwashukuru sana wakazi wa Hedaru. Tukirudi tutapita tena. Sawa sawa.
Ndugu zangu wa DADAZ, mpaka baadaye tena tunaendelea na safari ya kuelekea Arusha. Kama nilivyowaambia, kutakuwa na mkutano wiki nzima hii pamoja na tuzo za TEHAMA. Jamani, nishukie nisianguke. Nitaka nishuke mie. Nitaka nishuke mie. Nitaka nishuke mie. Asante. Tukutane Arusha kwa ajili ya mkutano wa TEHAMA, lakini vile vile tufuatilie kwa ukaribu yale yote ambayo yanaendelea kujiri barabarani tukiwa tunaendelea kuendelea Arusha.